Wewe ni mtu wa imani gani?
Mimi nimetoka Uganda, mimi ni Mkatoliki.
Mtaongea kwa sauti yenye kusikika, mtarudia maneno ambayo nitatamka, sawa? Semeni ashhadu
Ashhadu
an la ilaha illa Allah wa ashhadu
an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
anna Muhammadan rasulullahi.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimu salihat wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah, karibuni sana kwenye channel yenu ambayo ni channel ya dawa. Na hapa kama kawaida, ndugu zangu watazamaji, huwa tunazungumzia mambo ya dini tu, hatuzungumzii siasa, sarakasi au burudani aina yoyote, isipokuwa huwa tunazungumzia mambo ya imani. Na siku ya leo nimewaleta tena hapa kijijini Sare katika kaunti ya Homa Bay, sehemu ambayo tunaendelea na ujenzi wa msikiti, na leo ni kuwafanyieni updates kidogo kulingana na pale ambapo tumetoka na pale ambapo tumefika. Bila shaka kazi imefanyika na ni vizuri tuandamane tuweze kuona nini kinachoendelea hapa. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kazi inaendelea vizuri, lakini imefikia wakati ambao inatakiwa tuwafanyie updates ili muweze kujua nini kinachoendelea. Nafikiri ukitazama hapa, mpendwa mtazamaji, utaona kwamba plasta imeshaanza kupigwa na upande wa nje umeguswaguswa kiasi, na vile vile ndani inaendelea. Alhamdulillah, hivi tunazungumza, nafikiri mpiga picha wangu anaweza akasogea hapa na akakuonyesha kupitia dirishani nini kinachoendelea humo ndani.
Nyise mondo Koro Ramoth injury time. Ere ng'ama oseneno Ramoth machon? Eh. Mana giponde tunnels kama. To joka go surround ji. Joka go udi mali. Go surround it. You have no way to escape. Dogo mako wuon Ramo chande osando wuon Ramo ngima osando ma. En roho juu. En mach moro mikudho. En mach moro mikudho kama. To ger. Onyisi ni speak. The ruling commander on the sector. I am Commander Gudo.
Naam, nafikiri hapo utakuwa tumeona vizuri kinachoendelea. Na ndugu zangu, leo niwaambie kwamba tunahitaji support yenu kama vile tulivyoambia hapo mwanzo. Na hapa kinachohitajika kwa sana sasa hivi ni sementi ama simiti, na vile vile tupate changarawe ama mchanga, na vile vile wakishamaliza kupiga plaster upande wa ndani, inshallah tukiwa na uwezo tunatakiwa tuanze kuweka ceiling boards. Na alhamdulillah tumefanya mambo ya piping ya umeme, japo hakuna umeme hapa. Kwa hivyo baadaye baadaye inshallah tutaanza mambo ya wiring wakimaliza mambo haya ya kupiga piga mbao hapo juu.
Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, ukitazama hapa utaona kwamba mchanga wetu nao pia umeisha. Bila shaka hapa tulikuwa na mlima, tulidhani hautaisha, lakini kama unavyojionea mwenyewe na hatujafika hata mwisho. Nafikiri ndo tuko kama katikati ya kazi ambayo inahitajika kwenye mambo ya plasta, na mchanga wetu ndo huu uliobaki. Kuna matarajio kwamba tutapata mchanga zaidi, na inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu tuweze kufanikiwa. Kwa hivyo ndo mchanga uliopo. Ikiwa unaweza ukanunua mchanga, alhamdulillah, hapa hutoki mbali, unapatikana tu hapa kwenye mto. Bahati ambayo tuko nayo hapa ni kwamba material nyingi zinapatikana karibu karibu. Kwa hivyo huu mchanga shilingi 10,000 kwa gari moja, unapatikana hapa hapa mtoni, hata ni mita kadhaa tu. Wanapakia kwenye lori, wanamwaga hapa na mambo yanakuwa vizuri tu inshallah. Kwa hivyo tukiangalia upande mwingine, inshallah nitawapeleka kwenye kokoto muone kile ambacho tumebaki nacho na ile kazi ambayo inahitajika kufanyika, alafu muone umuhimu wa kununua material hizi inshallah. Tuandamane. Na mpendwa mtazamaji, na ukiangalia hapa utaona kwamba nayo kokoto ndio hii ambayo tulikuwa nayo, na mlima nao vile vile umeendelea kushuka. Kwa hivyo tunahitaji kokoto, na inshallah kitu kingine tunahitaji sementi kwa wingi, kwa sababu kama unavyoona hapa hivi ni vyoo vinahitajika pia kupigwa plasta ndani na nje, juu pale tukorogee. Kokoto ndio hiyo imeisha, na sementi inahitajika kwa wingi ili tumalizie plasta inshallah. Kwa hivyo tuendelee kuchangia na tujitahidi inshallah. Kama unavyoona kule kuna gari ambalo linaleta mchanga. Kwa hivyo tunatarajia kwamba kazi itaenda vizuri inshallah. Hello. Hello? Nani? Wewe ni nani? Mwenye ulitoroka? Nani alikufukuza? Nauliza wewe ndio ulikuwa umenigonga? Oh, basi achana simu, kata simu kama sio wewe. Tu hapo. Ah, huyu rafiki yangu amekuja, ngoja kwanza nimhoji. Mpendwa mtazamaji, hawa jamaa jana waleta mchanga ambao ulikuwa ni nusu, tukawaambia waweke hapo mpaka walete wajazilia, alafu ndo wapate haki yao inshallah. We rafiki yangu, njoo kidogo hapa kwanza usalimie. Siku nyingi umenihepa.
Mimi niko poa poa kabisa.
Subiri kidogo, mambo vipi? Nataka uangalie pale na usalimie wale watazamaji.
Mimi niko hapa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Paul.
Paulo.
Paulo. Paulo.
Paulo.
Yeah.
Kazi yako ni mchanga.
Ni mchanga hii. Sasa tunakaa mchanga kwa gari saa hii.
Asante sana. Uliniambia utakuja kuwa Muislamu siku gani?
Hii msikiti kimeisha tu hivi. Mimi naingia.
Sema inshallah.
Inshallah.
Asante sana. Mpendwa mtazamaji, kama nilivyokwisha kukuarifu jana usiku, huu mchanga uliletwa ukiwa haujajaa, maana kuna shida ya mvua. Na kama nilivyokwisha kukueleza, mchanga unatoka hapa karibu na mto hapa hapa. Sasa kuna ilishindikana kujaza, kwa hivyo tukaambia mwageni hapo, leteni nusu iliyobakia, alafu jazilieni, tunapima, maana kipimo ni gari. Ikijaa basi tunajua hapo kipimo kimekaa vizuri, hakuna kupunja. Kwa hivyo wacha tusubiri wajaze inshallah, alafu tuone vile mambo yatakavyokaa inshallah. Mpendwa mtazamaji, kama unavyojionea hapa, nimeshapanda kwenye lori hapa juu kuhakikisha kwamba mzigo unaingia vile unavyotakiwa. Kwa hivyo kama unavyoangalia hapa ni kujaza kujaza.
Na kama nilivyokwisha kutangulia hapo kueleza hapo awali ni kwamba kipimo cha mchanga wetu ama changarawe ni gari. Jaza, tunajua mzigo umekaa vizuri. Kwa hivyo nimekuja kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri na kuangalia vile vile ubora wa bidhaa ambayo tumeletewa, na mashallah halua nzuri kabisa mashallah. Alright, ukitazama pale utamwona Mwalimu Yesu naye anazunguka zunguka kuhakikisha kwamba gari liko vizuri. Anahakikisha kwamba gari iko vizuri na kwamba mchanga unaoletwa hapa umetimia viwango. Kwa hivyo panapo wazee hapaharibiki jambo au hapaharibiki neno. Namwona mzee wangu, alafu utanyeshewa na hujavaa taka jacket mzee wangu. Jua mi bado ni kijana alhamdulillah.
Kweli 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 kweli,
Sasa wewe takiwa ujipange vizuri. Kwanza salimia watazamaji na alafu kuna andiko utajibu inshallah.
inshallah. Naam, naam, inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, mnaona tuko katika shughuli ya kujenga msikiti na tayari mchanga imekuja saizi imekuwa tayari. Tunawashukuru kwanza Waislamu waliokuwa wamejitoa na kufikisha yale waliokuwa naye. Allah awajalie katika yale mlitoa kwa sababu ya kujenga msikiti, na tayari mchanga ndio hii, walikuwa wameleta nusu, lakini sasa tunataka kuhakikisha kweli, maanake tunataka ukweli Waislamu pia waone ya kuwa gari imejaa, na kwa hakika gari imejaa, na hata kwa hivyo bado twazidi kuwa mpaka tuhakikishe imejaa.
Mpaka tuhakikishe imejaa. Yaani na isipojaa mnaenda kujazilia huko.
Na wewe pilot, wewe kijana, kama haikujaa gari unaenda kufanya nini? Maana hatuwezi chukua nusu, maana hii ni mali ya Waislamu, sio mali yangu wala sio mali ya Sheikh Ramadhan. Sasa hii ni ya Waislamu. Sasa ndio kwa hivyo tuko tunanyeshewa, ndugu zetu Waislamu. Ukitazama msikiti ndio huo hapo, mzidi kutukumbuka na mzidi kutusaidia inshallah. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kuna ndugu zetu hapa pengine wanaweza kuwa Waislamu. Kuna ndugu zetu wanaweza kuwa Waislamu. Habari ya leo ndugu yangu.
Mzuri.
Salamu ya Mungu.
Mimi
Okue.
ber.
Idhinade.
Maber.
Ang'omi aloso kodi tiling'ale.
Donge awuoyo.
Iwuoyo.
Awuoyo.
Imor koda koso kimor koda?
Amor.
To kimosa maber wa. Sawa. Huyu ni ndugu yetu, ndugu zetu katika Adam. Unaitwa nani lakini?
Mimi naitwa Tobias huyo.
Wewe waitwa Tobias Oyo, mimi naitwa Abdurrahman Odhiambo ama Yesu inajulikana ni Mwislamu. Wewe?
Mimi kwa hivyo niseme aje hapo.
Mimi nakuuliza, mimi ni Mwislamu, wewe uko katika dini gani?
Mimi pia ni Muislamu.
Takbir. Wewe unaitwa nani kwa jina ya Kiislamu?
Umeogopa au?
Si bado hujanipatia jina.
Wewe unataka kuingia Uislamu ama ulikuwa ushaingia?
Bado sijaingia.
Sasa lakini unapenda dini ya ndugu zetu ambayo wasikilizaji ambao wanatusikia tukizungumza, huyu ni mmoja ambaye amesema mwenyewe, hakulazimishwa ya kuwa yeye anapenda kuwa Muislamu.
Nataka ni Uislamu.
Pale namuuliza wewe uko katika dini gani, akanijibu yeye ni Muislamu. Sasa
Labda alikuogopa.
tayari umekubali kusilimu
Nimekubali.
sahihi ama?
Hata saa hii.
Asante. Wewe Sheikh, tutakusilimisha. Wewe huyu ameshakuwa kwa Uislamu. Ndugu zetu hatumlazimishi Sheikh. Ama kuna mtu amekupa kitu kidogo? Ni wewe mwenyewe umeamua ya kuwa unataka kuwa Muislamu.
Bado hakuna.
Unataka swali hapa kwa hii msikiti? Asante. Utaingia katika Uislamu. Ndugu yangu, tusalimiane. Amani iwe pamoja na wewe.
Salama sana ndugu yangu.
Salama sana. Na wewe?
Salama sana.
Majina, mimi naitwa Abdurrahman Odhiambo.
Yesu. Wewe?
Mimi naitwa George Orero Lombo.
Mimi ni Mwislamu. Wewe?
Mimi ni Mkristo lakini nataka niingie Muislamu.
Takbir! Huyo ni katika moja pia naye amependezwa, anataka kuwa Islamu. Watu wa Islamu wakuone sura, toa kofia kidogo mwenyewe tu. Ndio, toa hii kitu kwa mdomo, utafikiria pengine una njaa. Unajua unaweza kuangalia hapa ukafikiria uko na njaa. Sasa wewe umekubali kuwa Islamu leo leo ama kesho?
Nimekubali. Nimekubali leo leo.
Shukran. Huyu amekubali kuwa Islamu. Ndugu zetu Waislamu, inafaa tuingie katika marisafu, manake wale ndugu zetu wa Kristo walitangulia sana kuingia marisafu, wakajenga makanisa marisafu, wakawapata wale wakaingia katika dini ya Kristo. Hivi tayari sisi pia tunaingia kwa risafu, tumeamua na Sheikh Ramadhan Kuria tuingie marisafu, tuachane na town. Ndio tayari unaona tunapofikisha hizo jumbe za Mwenyezi Mungu ili watu wamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja, wanakubali kusilimu na wamekubali kuwa Waislamu. Hawa tukiwapata hawa ndio watakuwa wale wenye kushika Uislamu kwa nguvu, na watashika vile Qur'ani 54 inavyozungumzia 5 ya kuwa wale watakayosilimu ambao watakuwa katika Uislamu wakitoka watakuwa na nguvu kushika Uislamu na nguvu yao yote. Sasa bado naendelea na huyu mwenzetu ambaye ndugu yangu pia kwa wanadamu, lakini sasa kwa dini sijui yuko dini gani.
Mimi sina dini.
Wewe una dini. Sasa unataka dini ama hutaki dini?
Nataka dini.
Dini gani unataka sasa?
Hii Muislamu.
Takbir! Yeye pia amekubali kuwa Muislamu. Leo leo.
Leo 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 leo.
Leo hapa hapa.
Hapa hapa.
Wallahi kumbe msikiti ni yenyu. Wewe wapi? Si hapa hapa nyumbani hapa.
Hapa hapa.
Ndio. Ndio ndugu zangu Waislamu, nafikiri mnawasikia tayari. Mimi nitamuomba Sheikh Ramadhan Kuria awasilimishe hawa watatu ndio tuendelee nayo. Manake inasemekana mtu katika vitu vitatu, mtu akifa lazima azikwe kwa haraka, harusi pia ifanywe kwa haraka, alafu na mtu anataka kusilimu pia asilimishwe kwa haraka. Sheikh Ramadhan, nakuomba tafadhali Sheikh, wasilimishe ndugu zetu hawa wawe katika Uislamu.
Asante sana, ila kabla sijawasilimisha kuna kitu umesema, na hapa tumekuwa tunapata changamoto sana. Swala la kuzika, naomba hizi waya ushike vizuri. Swala la tuseme jamii ya Kijaluo na wengine hapa majirani, mashemeji zao wanaitwa Waluhya.
Naam.
Wakisikia kwamba mtu akifa anazikwa haraka, swala hilo linawafanya kama vile wanaingiza baridi kidogo, wataki kuwa Waislamu. Brother, wewe unataka ukifa uwekwe siku ngapi?
Mimi nataka nikikufa ni siku hiyo tu.
Siku hiyo hiyo. Umesikia. Kuna watu wanasema mpaka kwanza kidogo wacheze cheze, wachange change, disco matanga, muziki barabarani wapi. Si ni kweli kuna watu kama hao?
Eh.
Wewe ungependa ukifa uwekwe kidogo, wacheze cheze, wachange, wachinje mbuzi na ng'ombe, wale pilao na nini, au usafirishwe haraka haraka?
Nikikufa ni saa hiyo hiyo tu.
Yeye anasema saa hiyo hiyo, hakuna mambo ya kucheza cheza disco. Na wewe brother, vipi? Tuambie tu kweli, ungependa kuwekwa au kuenda haraka haraka?
Sitaki niende haraka haraka, nataka hata siku tatu.
Wewe ni Muislamu lakini uwe Muislamu lakini ukifa uwekwe kama siku tatu.
Kama siku tatu.
Hivi siku tatu ni za kufanya kazi gani?
Mpango, kuna wengine wanatoka mbali, wafike, waone mahali inaenda kusiswa.
Sasa huyo anasema awekwe kama siku tatu hivi. Haya, mtapata elimu tu ya dini. Msikiti kwa hapa kwa ajili ya kuwafundisha nyinyi dini inshallah. Sasa kama simameni hapa msilimu, alafu mtaendelea na shughuli zingine. Haya, mtarudia maneno ambayo nitatamka. Tunatamka kwa lugha ya Kiarabu. Kwa leo mnaongea Kiarabu, au mnaongea lakini hamjui kama mnajua Kiarabu. Ila leo nawatamkisha, yani nawasilimisha baada ya kwa nyinyi wenyewe mmejisalimisha na kusema kwamba mnataka kumfuata Mwenyezi Mungu. Si ni sawa?
Eh.
Mtaongea kwa sauti yenye kusikika, mtarudia maneno ambayo nitatamka, sawa? Semeni ashhadu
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 an la
alla
alla ilaha
ilaha illa Allah
ilaha illallah
illallah
wa ashhadu
wa ashhadu
ashhadu
anna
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 Muhammadan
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 rasulullahi.
rasulullahi.
hai.
Sasa hicho ni Kiarabu. Kwa sababu nyinyi ni Wajaluo Napendelea zaidi kuliko niongee Kiswahili, huu shekhe aongee kwa Kijaluo, mrudie shahada.
Naam, shukran. Ubuluo bang'a mtanifata kwa Kijaluo. Akuong'ora gi chunya.
Akuong'ora gi chunya.
Kawacho gi lewa.
Kawacho gi lewa.
Ni Ruoth Nyasaye en Ruoth Nyasaye achiel kende.
Ni Ruoth Nyasaye en Ruoth Nyasaye achiel kende.
Maonge Ruoth Nyasaye machielo.
Maonge Ruoth Nyasaye machielo.
Miluongo ni Allah.
Miluongo ni Allah.
Akuong'ora gi chunya.
Akuong'ora gi chunya.
Kendo kawacho gi lewa.
Kendo kawacho gi lewa.
Ni Muhammad.
Ni Muhammad.
En mana jaote mar Nyasaye.
En mana jaote mar Nyasaye.
Ok en Nyasaye.
Ok en Nyasaye.
Be ok en wuod Nyasaye.
Ok en wuod Nyasaye.
Musa.
Musa.
Daudi.
Daudi.
Yesu.
Yesu.
Giduto gin mana joote mar Nyasaye.
Giduto gin mana joote mag Nyasaye.
Ok gin Nyasaye.
Ok gin Nyasaye.
Bende ok gin jowuot Nyasaye.
Bende ok gin jowuot Nyasaye.
Nyasaye ok onyuol.
Nyasaye ok onyuol.
Takbir.
Allahu Akbar. Yaani kwa kuwa naendelea kujifunza, mnaweza endelea na shughuli zenu, tutaendelea kufanya mikakati. Yesu atachukua, mtapewa majina, si ndio? Wewe unapenda kuitwa nani kwanza?
Wewe ndio utanipea jina.
Mtapatiwa majina inshallah. Sasa mpendwa mtazamaji, nimesikia hapo mwisho mwisho wanaeleza waseme kwamba Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ni moja, wala hakuzaa wala hakuzaliwa. Inshallah tunaendelea na shughuli, ndo kila siku wanakuja kusilimu na tunashindwa wakati mwingine kuwaleteeni recording zetu kwa kuwa kazi zimekuwa nyingi hapa na pale, lakini dawa inaendelea hapa vijijini na dini inazidi kueleweka, walilahi alhamd, na tunaendelea inshallah. Msisahau kuendelea kutuombea dua na vile vile kusupport kazi ya dawa kwa hali na mali inshallah. Popote pale wewe ukikuta watu wanafanya dawa wa support, as long as wanatangaza dini ya Mwenyezi Mungu, just support them, kwa sababu nawe pia utakuwa umepigania dini hii inshallah kwa mali yako. Imejaa. Kama haijajaa tunanyoa. Wewe nani? Imejaa?
Angalia. Tuangalia.
Tutaangalia.
Hawezi kwama hiyo gari. Njoo, njoo. Hapo.
Arudi kwa nguvu.
Hawezi kwama shekhe, hawezi kwama. Wewe nyuma alafu unarudi kwa nguvu. B B B. Njoo kwa nguvu. Hapo.
Nunua juu, nunua juu.
Anunue juu. Ngoja tutoe hiyo mchanga kidogo.
Wewe.
Ngoja kwanza wewe, toa hiyo mchanga.
Subiri, subiri, subiri.
Kwanza.
Sawa. Mwaga, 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 mwaga.
Wewe toa, wewe ngoja kwanza toa mchanga hii shehe.
Gani? Itakuja huko.
Atasonga mbele.
Wewe unatakiwa ujaze hivi. Wewe mambo yako ya kuleta hapa kama ni kitanda kimetandazwa namna hiyo.
Majina wadhuru kachundike andiki
Haya, haya, haya. Mpendwa mtazamaji, hapa kuna kaka mwingine nilipromise tutaongea, lakini sasa naona amemaliza kazi. Bro, mambo vipi?
Mambo salama kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Victor.
Victor, mshindi Victor, wewe ni mtu wa dini gani?
kabisa. Mimi nasadiki katika dini ya Kikristo, lakini bado kuna uwezekano wa kubadilisha.
Bado nafikiria fikiria.
Sijafikiria, lakini kanisa nini msikiti ikamilika, naye nitajiunga nanyi tu.
Utakuja. Huko katika Ukristo unashiriki kanisa linaitwaje?
Kanisa inaitwa Miracle Land.
Miracle?
Miracle Land.
Miracle Land, yani nchi ya miujiza.
Ni miujiza. Ndio.
Ala, sasa unajua nini kuhusu dini ya Uislamu?
Okay, Uislamu nimesikia mingi na nimeona zingine. Na sana wananifurahisha mtu akifariki, mambo yao inakuwa ni haraka haraka. Sio mambo ya kuwekana miezi moja, wiki mbili.
Naam.
Hapo wananifurahisha sana.
Alafu kikubwa zaidi ni kwamba sisi tunamwabudu Mwenyezi Mungu peke yake pasina kumshirikisha na chochote. Kaka, naomba usogee sogee kidogo hapa tujuane. Tuambie na unaitwa nani? Huyu anasema msikiti ukiisha atakuwa Muislamu. Usingoje tu mpaka msikiti uishe. Hata sasa hivi unaweza ukawa Muislamu na ukasubiri msikiti ukamilike. Brother, mambo vipi?
Poa sana.
Amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Nipo.
Ipo eh? Asante sana. Wewe unaitwa nani?
Mi naitwa Samuel.
Unajishughulisha na kazi gani?
Kazi ya mchanga, jua kali.
Wewe ndo mnaenda mnachimba mtoni kule.
Alafu tuna nini?
Asante sana. Wewe dini gani?
SDA, Seventh Day.
Wewe ni
Mkristo.
Mkristo wa Seventh Day.
Seventh Day Adventist.
Yaani siku ya saba.
Hii siku ya saba.
Na hizi siku zingine sita ni za nani?
Sijajua lakini sasa nimepatikana kwa hiyo ninio, kwa hiyo dini.
Hii dini kwa hivyo ilianza baada ya amri za Musa, zile amri 10, au ilikuwepo hata kabla?
Ilikuwepo. Lakini sijajua kabisa. Sasa siwezi eleza kabisa.
Asante sana. Unajua nini kuhusu Uislamu?
Nasikia ni Waislamu ni watu sawa, wenye amani.
Hujafikiria hata siku moja kuwa Muislamu?
Ni vile tu haijakuwa karibu, lakini sasa hii ikikamilika nitajiunganisha tu na nyinyi.
Utajiunga na sisi. Inshallah, nakaribisha sana. Na we mkija mnauliza maswali, mjifunze dini. Sawa? Hapa mashehe wako unamwona Yesu huyo, mfuate, muulize, ongea naye Kijaluo inshallah, na mambo yatakaa vizuri. Asante. Sawa? Karibu sana. Njoo hapa kaka. Njoo, njoo, njoo tusalimiane. Haya, sasa hapa kuna mwingine vile vile na yeye pia tujuane. Unaitwa nani brother?
Naitwa Julius.
Julius nani?
Okwi Julius.
Okwe.
Okwi Julius.
Okwi. Wewe ni mtu wa imani gani?
Mimi nimetoka Uganda, mimi ni Mkatoliki.
Wewe ni Mkatoliki. Una swali gani ungependa kuuliza Waislamu?
Imekuwa tu nasalamia tu mzuri kuleta hapa kanisa ya
Msikiti, sio kanisa, huu ni msikiti.
msikiti. Oh. Asanteni kuleta msikiti hapa ikuwe karibu.
Ndio.
Saa ingine inakuanga hapa Kindu wapi inakuanga mbali. Sasa kama imekuja karibu hapa itakuwa sawa.
Sasa ungependa kuwa Muislamu wewe? Ama bado unataka kuendelea na kuwa Mkatoliki?
Kama kanisa imekuwa karibu nita
Yaani mpaka tufungue ndo uamue kuwa Muislamu? Au hata saizi unaweza ukaamua ukasubiri tumalizie, maana kuna sehemu ya kuswali ipo na walimu wapo.
Oh.
Au uko na swali gani ungependa kuuliza?
Nitaona kwanza kama kanisa kama imeisha.
Msikiti, sema msikiti. Mezoea kanisa, yani ama kwa vile naona inakutabisha, sema basi ni kanisa la Waislamu, au sio?
Kanisa ya Uislamu.
Ni msikiti wa Waislamu. Sawa sawa. Kwa hivyo wewe umetoka Uganda, umekuja mpaka sehemu za Kindu, unafanya biashara au unafanya nini?
Nafanya job ingine.
Jobu ambayo hutaki kutaja, si ndio?
Nimekuwa nafanya kazi ingine kwa mama ngine hapo chini.
Okay. Okay. Asante sana. Kwa hivyo unaendelea kufikiria kama utakuwa Muislamu. Lakini umefurahika kuona kwamba msikiti
Nimefurahi sana kama msikiti iko hapa itakuwa sawa.
Nataka nyote vile vile kijiji kizima inshallah tunawaombea Mungu muwe Waislamu, maana msikiti ni kwa ajili yenu, sawa?
Asante.
Karibu sana. Asante sana. Mpendwa mtazamaji, tunaendelea na dawa mashinani, dawa vijijini. Kama hujasubscribe kwa kweli unapitwa na mengi sana. Jitahidi inshallah usubscribe, ni free of charge, hakuna malipo. Na vile vile usahau kubofya alama ya kengele ili uendelee kupata taarifa mbalimbali kuhusiana na dawa zetu. Inshallah, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.